Ni mtu nisiye. Akaamua arudi aliko toka. Kulipokucha akagundua kwamba ulikuwa ni mti ila uko kama mtu. Unaona adhabu yake. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Kwa hiyo usifanye mchezo hapa, lazima huo msimu unaouendea uelewe. Sasa hivi tunapoanza kuomba, yafunuliwe, yafunuliwe, yawekwe wazi, yawekwe wazi, yawekwe wazi. Na hakuna jambo linaburudisha moyo, yaani hata kama haujala lakini unajua naenda pale, unashiba. Wangapi nakubaliana na mimi? Unashiba, unanenepa, amani inajaa, furaha inajaa, maana unajua kabisa naenda pale, utukufu ni ule, baraka ni zile, miujiza ni ile, ushindi ni ule, umefunduliwa. Lakini kama hujui, mzee wangu hapa anasema unachoka. Ni kweli, unachoka, ndio unaanza kugombana na watu, hawanijali, nisalimigi simu wa uchovu wa kutokuona mbele unako, hawajanitumia hela, mjomba amenisahau, ukoo wetu hauna upendo. Wewe ukishaona ugombani na mtu wala una kesi na mtu, si unajua, si unaona Yusufu asa, nimeota ndoto nitakuwa mkubwa kuliko nyinyi. Ina maana wewe sisi baba na wote tutakuja kupiga magoti. Wanatafsiri we. Ikajirudia tena yafu. Sasa huo mwaka mwambie jirani yako marufuku kuwa gizani, mwambie, ongea naye, mwambie marufuku kuwa gizani, lazima uelewe. Ongea naye, mkazie macho, wengine hawaelewi. Mwambie marufuku kuwa gizani, mwambie marufuku kuwa gizani. Na dalili ikishafunuliwa ndio ile unaanza kuona mtu hapa halali. Asante Bwana kwa ajili ya muujiza ule, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya roho ya mauti umeiondoa kwa mke wangu, umeiondoa kwa watoto, umeiondoa kwenye anga la familia. Bwana, majira tunayoendea ni mazuri, umeyaponya, umeyajaza utukufu. Hayo yanakuja kwa sababu imefunuliwa ndani yako unako. Lakini kama hiyo hujaipata, maombi yanakuwa mazito. Yani kesho kesho unaenda kula chips, kesho kesho unaanza kuulizia mna Fanta hapa? Lakini kifunuliwa, subutu subutu, hata nasumbua sumbua hivyo, amesema kuishirini. Haijafunuliwa wewe. Ukishaiona kwa neno, kwa neno, narudia tena, kwa neno, kwa neno, neno linawezesha kuona unako kwenda. Hata kama shetani ameweka mapepo, mizimu, amejaza mauti, lakini uzima unaletwa, unauona. Ndio unaanza kusema sitakufa, nitaishi. Wewe unafikiri yule mtu aliyekuwa anasema hili andiko, unafikiri alikuwa kwenye nini? Alikuwa anapambana na mauti. Sasa ndani yake kwa neno inafunuliwa kwamba wewe mauti, mimi nitaishi. Nataka niwaambie amina, amina. Kwa sababu unaweza ukaletewa giza hapo na shetani akakufundisha kulitazama giza tu na usione kitu kingine. Unaweza ukaletewa ugonjwa hapo, unaweza ukaletewa vurugu mechi fulani ukafundishwa usione kitu kingine na macho yako yako hapo. Kwa hiyo hapa tunang'ang'ana kuona mbele, mtakayemuoa yukoje? Ndio unaamua hapa. Mabinti, mume wangu yukoje? Wangumi mkononi, unashughulika naye hapa hapa. Yaani kabla hata hujaolewa unashughulika naye hapa hapa, unaamua hapa hapa. Nguvu ya maombi. Na ndio hapa ikifunuliwa unaanza kutabiri juu ya watoto, unaanza kutabiri juu ya mke, unamsemea mema kwa sababu unaamini mema yanakuja. Sasa kinachokuwezesha hivyo ni nini? Neno. Huwezi kuwa kwenye kambi la maombi neno umelitupa huko, unapiga tu story. Acha hiyo, mwambie jirani yako acha hiyo ukitaka umuone Bwana. Ya saba inasema hivi, sawa? Ya saba inasema hivi: madhara, uharibifu, mauti, maonezi hudhibitiwa na neno la Mungu. Na irudia hiyo orodha uielewe vizuri. Madhara mbalimbali kwenye maisha ya mtu, uharibifu, mauti, maonezi hudhibitiwa, hudhibitiwa na neno la Mungu. Ndio maana anasema neno lake huwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi yao. Anasema hivi mambo saba tu. Alafu kwenye utangulizi haya ukija kesho tutapitia sasa pointi moja baada ya nyingine. Leo nimekupa summary tu, Lakini nataka nikuthibitishie ya kwamba haya mambo saba ni ya kweli na utayaona matokeo yake na faida yake kwenye kambi hili la maombi. Madhara mbalimbali. Yesu anasema mwanamke huyu aliyeonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa hiyo maonezi hapo. Sasa simama tukamwambie Mungu asante. Simama tu. Na kesho tutakuwa tunaanza muda mapema wa kuomba na kutafakari. Sasa hivi naomba ukamwambie Mungu asante kunihurumia na kunikutanisha na kambi hili. Haleluya. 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 Utamwambia Bwana asante, utatoka kwa muda wako. Amen. Lakini leo nataka ujiweke wakfu kwa Bwana na kumwambia Mungu asante. Na ninaomba wewe uliyeanza leo, Mungu akupe neema na kesho na kesho kutwa, kwa sababu kila siku ina jambo lake. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Haleluya.
Jioni ya leo ni siku ya kwanza, siku ya kutengeneza msingi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mwambie Bwana asante, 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 umeniingiza tena kwenye kambi hili la siku 21 kwa jina la Yesu. Panapo majira haya ya kufunga mwaka na kutengeneza majira mapya kwa jina la Yesu. Majuma matatu tunakaa mahali hapa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, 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 asante. Ayayayaya, wewe fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa jina la Yesu. Tunaendelea mbele kwa jina la Yesu. Yaliyoshindikana kibinadamu yanakwenda kuwezekana kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana yote yanawezekana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe endelea mbele, mwambie Bwana asante, asante. Hakika Bwana ni mwema, Bwana ni mwema kwenye maisha yetu, Bwana ni mwema kwenye maisha yako, Bwana ni mwema kwenye familia yako, Bwana ni mwema kwenye ndoa yako, Bwana ni mwema kwenye masomo yako. Wewe mwanafunzi wa chuo, Bwana ni mwema. Ayayayaya, neno la Bwana limeachiliwa, neno la Bwana limeachiliwa, neno la Bwana limeachiliwa. Panapo majira ya kuhitimisha na kufunga mwaka na kutengeneza majira mapya, neno limekuja. Neno limekuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asante. Jioni leo ni siku ya kwanza, ni siku ya kwanza ya moto, ni siku ya kwanza ya moto, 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 kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante Yesu, umenifanyia njia tena, umenipa nafasi, umenipa nafasi nyingine. Bwana asante, Bwana asante. Mwambie Yesu asante kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa mlinzi wangu, umekuwa kiongozi wangu tangu mwezi wa kwanza na leo ni mwezi wa 12, kwa jina la Yesu. Bwana anasema kaeni kwenye kambi la siku 21 wanangu, kaeni kwenye kambi. Nataka kutenda neno, nataka kutenda neno jipya kwa ajili ya maisha yenu kwa jina la Yesu. Wana VLT, changamka, wewe omba, mwambie Bwana asante kwa ajili ya ndoa yangu inakwenda kupona, kwa ajili ya watoto wangu neno linakwenda kuonekana, linakwenda kuonekana, jambo jipya linakwenda kutokea, linaenda kutokea, linaenda kutokea, linaenda kutokea, linaenda kutokea, linaenda kutokea, linaenda kutokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana asante jioni ya leo, mwambie Bwana asante. Ayayayaya, Yesu mtenda miujiza amekuja tena, ametukumbuka. VLT, Bwana ametukumbuka majira haya, amesema wanangu, kaeni kwenye kambi, mimi Bwana ninataka kutenda jambo jipya katika maisha yenu, kwenye familia zenu, kwenye kazi zenu. Nataka kutenda jambo jipya kwa ajili ya ushuhuda mkubwa, kwa ajili ya maono makubwa. Bwana anakwenda kutenda jambo jipya kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya maono makubwa. Mwambie Bwana asante, huku moyo wako ukimshangilia Bwana, ukimshangilia Bwana, ukimshangilia Bwana, ukimshangilia Bwana, moyo wako ukimtukuza.
Bwana, ukimwadhimisha Bwana, ukimwadhimisha Bwana, ukimwadhimisha Bwana, ukimwadhimisha Bwana kwa ajili ya shuhuda na maono makubwa, Bwana anakwenda kuonekana majira haya, katika majira haya ya kuhitimisha mwaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni siku ya kwanza, lakini ni ya moto. Ni siku ya kwanza. Wewe tabiri akakakaka, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iko mahali hapa, na uwezo wake uko mahali hapa, na nguvu zake ziko mahali hapa. Mkono wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda na maono makubwa. Bwana anakwenda kutenda, anaenda kutenda, anakwenda kufanya, anaenda kutenda, anaenda kutenda, anaenda kutenda,